Kubwa sana, hasa ukizingatia kwamba sote tunafahamu kwamba vyombo vya habari vina wajibu mkubwa sana kuhabarisha, kuseta ajenda, kutoa elimu na kadhalika na kadhalika. Sasa katika muktadha huu wa masuala mazima makuzi ya awali, tunao nafasi kubwa sana hasa ukizingatia kwamba vyombo vya habari vinawapa watu kitu cha kufikiria, vinawapa watu mambo ya kufanyia kazi. Kwa hiyo baada ya haya mafunzo ama hii refresher training course, tunatarajia kwamba vyombo vya habari vikatafsiri yale yote ambayo yametolewa hapa kuwa matendo, kwa maana ya kwamba kwa kuzingatia miongozo ambayo ipo. Kuna miongozo imetolewa, kwa mfano miongozo ya lishe. Vyombo vya habari vina drive accountability, vinachochea uwajibikaji. Kwa baada ya kuwa miongozo inapokuwa imetolewa, sasa kinachofuata ni utekelezaji. Kwa vyombo vya habari tufuatilie utekelezaji, tuone utekelezaji unafanyika kwa namna gani. Na tusiishie tu kwenye sema labda mwongozo wa masuala ya lishe. Tuangalie mambo yote yale, sera, mipango iliyopo ambayo inaweza kuchochea ama kujenga mazingira wezeshi kwa hawa watoto kulelewa katika mazingira mazuri ili waweze kukua na kufikia potential zao. Zipo sera mbalimbali, zipo sheria mbalimbali, ipo mipango mbalimbali. Ipo mipango katika level ya taifa, ipo mipango katika level ya mkoa, ipo mipango katika level ya wilaya, mpaka mipango katika level ya shule. Sasa sisi kama waandishi wa habari tukitimiza wajibu wetu vizuri, tukafuatilia kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, na matumaini makubwa sana na kesho.
Jamii ijue tu kuhusu, nafikiri hasa kama waandishi wa habari mwafundishe jamii kuhusu kile kiunzi cha ukuaji wa mtoto chenye maeneo matano, ambao kuna eneo lile la lishe. Jamii ijue kwamba lishe bora sio lishe tu mradi wamekula, lishe bora ni muhimu kwa watoto. Lakini jamii pia ijue kwamba afya ni kitu cha msingi sana katika makuzi ya watoto. Ulinzi na usalama wa mtoto. Ulinzi na usalama haumaanishi kumkumbatia tu, ni kumlinda katika mazingira ni salama, aweze kukua vizuri. Lakini kuna kipengele cha malezi yenye mwitikio. Watoto nao wana stress zao, wana misongo yao. Mtoto ana msongo, anaweza akawa anaumwa au ana tatizo lolote. Anapolia kwa mfano, lazima uonyeshe kwamba unahitaji kumfariji ili ajisikie kwamba yuko vizuri. Lakini kubwa zaidi ambalo wengi hatulifanyi ni kutoa fursa kwa ajili ya michezo, ujifunzaji wa awali ambao unapitia kwenye michezo zaidi. Kwa hiyo jamii ifuate hiyo misingi. Hiyo misingi ikiifuata, watakuwa mtoto anamkuza katika ujumla wake. Maana yake kumkuza ujumla, atakuwa anamkuza kimwili, kiakili, kijamii, kihisia pamoja na lugha.
Kwa jina naitwa Anita Balingilaki. Mimi nadhani sisi kama waandishi wa habari tunao fursa kubwa sana ya kuibua ambayo yanazunguka kwenye jamii ambazo zinatuzunguka. Lakini kwa kuibua huko tunaibua kwa kuandika, kupitia TV na redio, lakini tuibue vitu ambavyo vinakuja kutatua changamoto. Tuje na suluhisho, lakini tusije kuwa sehemu ya kuzua taharuki. Tutoke kwenye mazingira yaliyo bora ili tuweze kupata kizazi ambacho ni kizazi kamilifu, kizazi ambacho kitakuwa kina mwitikio, kizazi ambacho kinakuja kuwa na tija kwenye taifa la kesho.
Kwa majina naitwa Patricia Kimelemeta, mwandishi wa habari. Kama wanahabari tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii ili waweze kujua umuhimu wa lishe kwa watoto wetu kuanzia umri 0 mpaka miaka 8. Lakini pia kama wanahabari tunapaswa kuunganisha kati ya wananchi na serikali, maanake watawala, kwa sababu watawala wao ndio watunga sera, watunga sheria. Nini kifanyike kuhakikisha watoto wanapata lishe bora, lakini pia kuwalinda watoto na kitu ambacho kinaweza kikawaletea madhara au kikasababisha wasikue katika mazingira bora na salama. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaibua hoja huko kutoka kwa wananchi, zile hoja tunazichukua, tunaziandika, tunaziripoti kama ulivyo taratibu wetu. Viongozi wetu wakizisoma watajua nini cha kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa watoto wanakuwa katika mazingira salama, kuanzia afya, elimu, ukuaji wao wa ubongo, malezi pamoja na ulinzi na usalama.